Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninawaleta waimbaji wa nyimbo za Injili na baadhi ya wachungaji. 99% ya waimbaji Bwana wamepoteza nguvu zako, wamepoteza Bwana majeshi, wametawaliwa na ukahaba na umalaya na usengenyaji na ushirikina. Wengine Bwana wanapishana kwenye vilinga vya waganga. Baba, nakusihi ukawakomboe, uwasaidie, ukawaponye. Wengine Mungu wamekuwa ni wanafiki, wasaidie Bwana majeshi. Ninaharibu Bwana kila mipango mema ndani ya Yehova. Angalia ndoa zao, familia zao nyingi zimekufa, hazina maelewano. Bwana wasaidie, wakumbuke Bwana waimbaji yote wa Jehova. Tulikuwa Bwana waimbaji wazuri ambao Bwana majeshi walitikisa dunia Bwana, lakini leo Bwana shetani amewaoa, shetani amewaposa, shetani anawamiliki. Baba, ninaharibu mipango ya shetani, ndoa ambayo shetani amefunga na waimbaji. Baba, ninasambaza Jehova. Angalia Bwana majeshi, mimi mtumishi wako, mchungaji wa taifa, nabii wako Jehova, Komando Mashimo, umenipa mamlaka Bwana ya kuharibu kila mipango ya adui. Wakumbuke Mungu, waimbaji Bwana wamepoteza hata nguvu ya neno, wakiingia Bwana kwenye nyumba za ibada wanaimba na kuondoka, hawana muda na neno. Wakumbuke Bwana majeshi, ile mapepo yaliyowakamata yaliyowatawala ninayavunja leo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2019. Ninakanyaga kanyaga kanyaga kanyaga, ninasambaratisha Bwana mipango yote ya jehanamu iliyowekwa ndani yao. Ile ndoa ambayo shetani amewafungisha ninaisambaratisha, ninaikata kwa jina la Yesu. Ninatangaza kibali na uponyaji kwa waimbaji yote wa nyimbo za Injili. Ninatangaza kibali na matunda ya kuinua Jehova, nguvu za kiroho zikawajae tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, amen. Barikiwa sana ndugu zangu waimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu amenipa ujumbe wa kusema pamoja nyinyi jioni ya leo ya kwamba mmeteseka miaka mingi, hata mafanikio na uchumi mmepoteza, lakini leo mkinisikiliza na mkitii sauti yangu, Mungu atatenda muujiza, atasimama kwa ajili yenu na utukufu wa Bwana utatawala juu yenu. Ngoja niwaambie wapendwa, Yesu ni jibu. Yeye anatenda, yeye anaponya, tena anaokoa. Ndugu zangu waimbaji wa nyimbo za Injili, ni wakati wenu sasa wa kula neno la Mungu. Mnapoalikwa kwenye ibada kwenda kuimba, kuhudumu, basi mkasikiliza neno pia, na Mungu atawajenga na kuwainua. Shalom, shalom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.